Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka pia unaweza kutupata mbashara pale YouTube, Facebook na Twitter at KBC Channel 1, at Boni Mosambi na at Sarafin_Robi. Tukiendelea ni kwa Naibu Rais William Ruto amesema kuwa serikali yake itaangazia zaidi upanuzi wa shughuli za kilimo na ustawishaji biashara ndogo ndogo akichaguliwa kuwa rais mwaka ujao. Ruto alikuwa katika siku ya pili ya ziara yake katika eneo la Mashariki mwa Mlima Kenya. Aliahidi kutenga shilingi bilioni 50 kusaidia katika upanuzi wa shughuli za biashara na hivyo kubuni nafasi za ajira. Ruto aliwaambia wakulima wa miraa katika eneo hilo kwamba watakuwa miongoni mwa wale watakaofaidika kwanza kutokana na mfumo wake wa kiuchumi unaolenga kuwainua maskini.
Tutafute soko ya miraa, tutafute soko ya kahawa na ya maziwa, ndio tutafute soko kwanza na tupange biashara ya hawa watu, na wale watu wako kwa CRB tuwaokoe kwanza, tuwaondoe, tuwapatie pesa ya kuendesha mambo yao. Ama ni aje? Mimi tayari nimepangia ndani ya bottom up ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatimiza ahadi yetu kwenu. Leo katika Kenya, Wakenya milioni 14, 14 million, Wakenya milioni 14. Mimi nauliza nyinyi watu wa Antobetwe, hii Kenya itawezaje kwenda mbele? Tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa hazina ya watu biashara ndogo ndogo hawa wasiingizwe ndani ya CRB.
Ile formula ya kupewa 6,000 pande ya kitendawili, hiyo 6,000 haitafikia ninyi hapa mashinani. Kwa hivyo sisi tunataka kuunda serikali ile ina uhakika kabisa, na tunasema chama ni UDA.
Nyinyi mnasema mko na William Ruto, mnasema mko na William Ruto. Mbona gavana yenu Kiraitu alisema ati mko kwa Raila?